Mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha tena katika somo la Biblia, na leo siku ya Jumatatu Juni 17 tuna somo linasema kutiwa muhuri kwa ajili ya Mungu. Kumbuke kwamba ni kipengele tu cha somo la juma hili zima ambalo linasema matukio ya kufunga historia ya dunia. Na sasa kutiwa muhuri kwa ajili ya Mungu. Kumbuka jana tulijifunza kuhusu uaminifu kwa Mungu na kwa neno lake, na tukaona umuhimu wa neno la Mungu katika wakati huu wa mwisho, kwamba neno la Mungu ni muhimu sana. Tunapaswa kujifunza na liwe ndani yetu, litutakase, litubadilishe ili tuweze kusimama katika wakati huu. Na sasa siku ya leo kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu. Tunaenda kujifunza somo na nitakukaribisha na naomba mwalimu Hakika tupatie ombi.
Tuombe. Mungu wetu, Baba mwema, muumbaji wa mbingu na nchi, asante kwa wasaa mwingine wa leo ambao umetupatia kujifunza neno lako. Tunakualika uwe pamoja nasi hata mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha tena kutiwa muhuri kwa ajili ya Mungu. Wakati huu ukifuatilia wahubiri mbalimbali, hata watu katika ulimwengu wa dini wanasema habari za kutiwa alama. Wengine wanasema kwamba kuna kuwekewa muhuri hapa, unapigwa 666. Kwa hiyo wanaamini kwamba siku za mwisho watu watakuwa wameandikwa 666, wengine wameandikwa sasa sijui wengine watakuwa wameandikwaje, labda 777, sijajua. Lakini hapa tunajifunza kutiwa muhuri kwa ajili ya Mungu. Wengine wanafikiri ni kifaa fulani kinaingizwa ndani ya mwili. Kutiwa muhuri kwa ajili ya Mungu. Somo la leo nahisi litakuwa la muhimu sana katika wakati huu. Na kabla hatujaingia kwenye mjadala wa somo la leo, ninakukaribisha tusome mafungu machache. Kwanza, watu wa Mungu katika zama za mwisho, tunasoma katika Ufunuo 14:12 ya kwamba anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kwamba kumbe katika wakati wa mwisho watu wa Mungu watakuwa na imani ya Yesu, lakini pia watazishika amri za Mungu. Hapo ukifuatilia mlolongo wa aya zilizotangulia unaona kwamba ni lugha iliyozungumzwa kusema habari za watu wa Mungu katika wakati wa mwisho. Lakini pia hawa watu wa Mungu ambao wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, Waefeso, Paulo anatumia lugha kwamba Roho Mtakatifu anawatia muhuri. Kumbe wanakuwa na alama fulani hivi. Unajua hata wafugaji huwa wanakuwa wanatia ng'ombe au wanyama wao alama ili wakichanganyika kwenye makundi watambulike. Kumbe Mungu naye atafanya hivyo. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30, neno la Mungu linatuambia wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kumbe Roho Mtakatifu wa Mungu atatutia muhuri hata siku ya ukombozi. Lakini si tu hivyo, huu muhuri unafananaje sasa? Ukisoma Nabii Isaya anatupa habari kidogo kuhusu huu muhuri. Isaya sura ya 8 mstari wa 16 anasema, ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kumbe huu muhuri upo katikati ya sheria na Roho Mtakatifu anautia ndani ya mioyo ya wale watakatifu, yaani washikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa huu muhuri ambao upo katika sheria, sasa sijajua upo yaani ndio upi sasa. Labda Mwalimu Lucas unatuambia nini kuhusu muhuri? Kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu ni nini hasa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya masomo yanatufungua ufahamu juu ya mambo fulani fulani.
Naam.
Nikistiki hapo kwa muhuri, wakati fulani Paulo anaita alama.
Sawa sawa.
Wakati mwingine tunaita muhuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashabihiana. Ukisema muhuri ni kitu ambacho kinakuwa na sifa.
Sawa sawa.
Sio kila kitu ni muhuri. Yeah, ni kitu ambacho kinakuwa na sifa.
Sawa sawa.
Sifa ya muhuri. Kuna sifa tatu za muhuri.
Sawa.
Sifa ya kwanza, ni lazima muhuri uwe na jina. Jina la mwenye muhuri.
Sawa sawa.
Si ndio? Kwa hiyo ili nitambue kwamba huu ni muhuri wa mwalimu hapa, lazima nione jina lake, si ndio? Lakini muhuri ni lazima uwe na cheo.
Sawa sawa.
Si ndio? Nijue huyu aliyenitumia ni mtu wa cheo gani.
Sawa.
Lakini muhuri ni lazima uoneshe eneo la unakotoka, si ndio? Hizo ni sifa tatu kubwa za muhuri. Kama kuna kinachoongezeka ni moja au mawili, lakini haya matatu ni lazima yaonekane kwenye nini? Kwenye muhuri.
Sasa Isaya anatuambia kwamba anasema ufunge huo ushuhuda na ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Inaonekana muhuri una uhusiano wa karibu kidogo na sheria. Unatuambia nini kuhusu hilo?
Aha, asante sana. Mungu wakati anatoa sheria yake, nikupe tu mfano wa sheria, amri 10.
Sawa sawa.
Wakati anatoa mlolongo wa zile amri, pale katikati aliweka muhuri wake maeneo. Hebu nisomee, nisiseme maneno yangu, nisomee 28 mpaka 11 Kutoka.
Kitabu cha Kutoka 20 aya ya 8. Neno la Bwana linasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aha, jambo la kwanza ni Sabato ya nani?
Ya Bwana Mungu wako.
Jina
la mwenye.
Jina la muhusika. Alafu baada ya hapo,
siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu.
Alifanyaje?
Alifanya mbingu na nchi.
Alifanya, aliumba. Si ndio? Kwa hiyo inatambulisha cheo chake kwamba yeye ni nani? Ni muumba. Si ndio?
Alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote
mbingu na nini? Mbingu na nchi, eneo lake Si ndio?
na bahari.
Sasa hizi ni sifa tatu kubwa za muhuri, sio, ambazo tunaziona maeneo hapa, sio? Sasa kwenye sheria ya Mungu utapita kote, lakini kuna sheria moja ambayo Mungu kaweka muhuri wake.
Mwalimu, unataka kutuambia kwamba katika amri zote 10 ambazo umetolea mfano hapa, hamna sheria nyingine ambayo inasema hizi sifa tatu
Ni moja, nayo ni amri ya 4. Ni amri ya 4. Kwa hiyo tunapoongea kuhusu habari ya muhuri, hatuwezi kujitenga na Sabato ya Bwana. Hatuwezi kujitenga na Sabato ya Bwana. Kwa maana hiyo basi, unaposikia habari ya kutiwa muhuri, ni habari ya kukubaliwa katika utunzaji wa nini? Wa Sabato ya Bwana. Habari ya kufanyaje? Ya kukubaliwa katika utunzaji wa Sabato ya Bwana. Kwa hiyo hatuwezi kujitenga kabisa na hiyo. Lakini kwa kuendelea kidogo, naweza nikasema jambo fulani hapa.
Naam.
Kama kuna jambo Ibilisi analipambania ni kutotambua mamlaka ya Mungu. Na tunaposema mamlaka ya Mungu hatuwezi kuacha kuongelea uumbaji. Na tunaposema uumbaji hatuwezi kuacha kuongelea Sabato.
Ya, ni kumbukizi ya uumbaji.
Ambayo ni kumbukizi ya nini? Ya uumbaji. Kwa hiyo unapoikimbia Sabato, manake haumtambui Mungu kama nani?
Kama muumbaji.
Na sasa kama hamtambui Mungu kama muumbaji, umejitenga na muhuri wa nani?
Wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin, amin, amin.
Amin, asante sana.
Mwalimu, umetupitisha vizuri. Labda tu nimuongeze mtazamaji kwamba Ezekiel 12 Ezekiel 20:12 inatuambia kwamba neno la Mungu inatuambia kwamba Sabato sio tu amri, ila inatuambia pia ni ishara kati ya Mungu na watu wake. Ezekiel 20:12 na fungu la 20. Mwalimu Okiki, unatuambia nini kuhusu somo la leo, kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu?
Asante sana mwalimu. Katika somo la leo, ili kuongezea kile ambacho mwalimu Lucas amekisema, kwa nini inakuwa ni sehemu mojawapo ya matukio inayotajwa kuwepo katika siku za usoni tunazozielekea? Ni kwa sababu ndani yake kuna muhuri mwingine, kuna mwingine naye ana muhuri wake. Na unaweza ukaona kwamba kwa sababu ya kuwepo na muhuri mwingine ndio maana inakuwa ni tukio mojawapo la muhimu sana ambalo linatufanya tuweze kuelewa vizuri.
Sawa sawa.
Na ndiposa utakumbuka somo la lililopita la jana tulitazama kuwa uaminifu kwa neno la Mungu. Tunapokuwa waaminifu kwa neno la Mungu ikiwemo na sheria zake, ambayo ndani ya sheria kama alivyosema Mwalimu Lucas kuna ile yenye kuelekeza amri na muhuri wake, tunakuwa tumeipokea. Sasa ukisoma kitabu cha naomba wafuatiliaji wote wanaotufuatilia tusome pamoja kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Inatuambia hivi: baada ya hayo, fungu la kwanza, nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Fungu la pili, nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kuna zoezi la kupigwa muhuri linaendelea na malaika wa Mungu kwa wale wote wanaosimama kwenye neno la Mungu jinsi lilivyo kwa ukamilifu na sheria yake wakizisimamia, ikiwepo na hii ya utunzaji wa Sabato, siku ya saba ya Bwana, wanatiwa muhuri. Tangu sasa zoezi linaendelea. Sasa tusome tena kidogo katika lile Ufunuo sura ya 13 ili tuone huu muhuri mwingine wa bandia. Huu muhuri mwingine wa bandia katika fungu la 16 na 17, neno la Mungu linasema, Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17 inasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Kwa tunaona hapa kuna mamlaka nyingine ambayo na yenyewe inajiinua dhidi ya Mungu kwa kuonyesha kwamba na yenyewe ina mamlaka. Na sasa kwa sababu ana mamlaka, analazimisha na kushurutisha watu wamsujudie yeye, Na kwa kufanya hivyo maana yake wamejisalimisha kwenye muhuri wake.
Wachukue kitambulisho chake.
Sasa hii alama yake ni nini? Ndio tukio ambalo mojawapo liko mbele yetu, ibada ya bandia. Kama tumeona Sabato ni muhuri wa Mungu, basi hii nayo ni Sabato ya bandia ambayo siyo ya Mungu, haikuwekwa na Mungu. Na kwa maana hiyo yeyote ambaye ataipokea atakosa muhuri wa Mungu.
Sasa mwalimu, umeleta hapo kitu fulani hivi ambalo kimenifanya nikawa na swali kidogo. Sabato ya Mungu, Sabato ya bandia, kutiwa muhuri kwa ajili ya mbingu. Sasa kwani Sabato, kwani lazima, kwani Sabato, kwani lazima siku? Sabato ni nini kwani na ina maana gani? Ametangulia kutuambia kwamba ni sheria, ni amri ya Mungu ya nne na ni muhuri pia. Lakini kwani je, mimi nikiamua kuwa na sabato yangu haitakuwa ni muhuri wa Mungu?
Asante sana. Kama ambavyo umesema mwalimu, ukiamua hivyo utakuwa ni muhuri wako. Huo utakuwa sio muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu aliyouweka ni wa Sabato ya siku ya saba ambayo Ni udhihirisho unaodhihirisha yeye ndiye muumbaji. Na ndiposa unarejea kitabu cha Mwanzo unapoongelea uumbaji, baada ya kufanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika, ambayo ndio kuonyesha sasa mamlaka yake ya utendaji kazi aliyofanya kwa siku ngapi?
Sawa.
Sita. Sasa ukiweka ya kwako yoyote mwalimu, hiyo ni ya kwako, sio ya nani?
Sio ya Mungu.
Sio ya Mungu. Na hapa ndipo maana ya kuwa waaminifu kwa neno la nani?
Kwa neno la Mungu.
La Mungu. Tukisimama katika hilo, tunaonyesha kwamba hakika wewe ni Mungu, wewe ndio muumbaji. Tukiweka ya kwetu, maana tunasema hata na sisi tunaumba bwana, tunaweza kuumba.
Umenikumbusha kwamba neno la Mungu au amri za Mungu ziliandikwa kwa chanda chake mwenyewe.
Haswa.
Sasa Musa mwenyewe hakuruhusiwa kuziandika, na hivyo kumbe zilikuwa na yani zisibadilike hata kidogo. Kumbe pia wakati aliposema ni siku ya saba, ni siku ya saba kweli. Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha sana katika mjadala ambao unaendelea leo. Ni siku ya Jumatatu, kutiwa muhuri kwa ajili ya Mungu, na walimu wametangulia kutuambia mambo makubwa hapa. Sasa siku ya kesho kuna somo jingine ambalo ni zuri sana. Je, tunamwabudu nani katika matukio ya wakati wa mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu? Kuna swala la ibada. Wewe unamwabudu nani? Ni somo la msingi sana. Ninakukaribisha sana siku ya kesho. Sasa naomba Mwalimu Lucas atupatie ombi tunapoenda kufunga.
Tuombe. Mungu mtakatifu, maneno haya unayafafanua mwenyewe, wala sio sisi, ila ni maandiko yako matakatifu. Tunakusihi yakakae kwenye vichwa vyetu, yakakae kwenye vichwa vya mtazamaji. Kwa maneno haya kila mmoja akautofautishe ukweli na uongo, sabato ya kweli na sabato ya bandia. Tunahitaji muhuri wako, tusaidie Jehova. Ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.